Dozen Selection.
Mmefanya kazi kubwa sana wakati wa Mziki Mnene kuhamasisha watu swala la kuchanja.
Yeah.
Mmetisha hivi.
Ya, tunashukuru bwana sana.
Mmepita sehemu ngapi ukiachana na hii mikoa mitano?
Tumepita katika zile wilaya, nadhani tulianzia Masasi, tukatoka Masasi, Tandahimba, yani hakuna wilaya za huko ambazo tumeacha.
Yeah.
Ni nyingi sana.
Yeah.
Zingine zimenitoka, lakini tumepita kote huko katika hiyo mikoa, kila wilaya na kata.
Yeah. Na mmesababisha watu wengi sana wamechanja.
Sana sana.
Ni lazima tuwapongeze kwa hilo.
Bwana, tunashukuru bwana.
Ni kwamba watu hawakuwa na elimu mwanzoni au ilikuwa ni ajaje baada ya wewe kufanya tafiti zako mbili tatu?
Ni elimu. Elimu ilikuwa haijatolewa vizuri na hamasa haikupatikana, kwa hiyo nadhani sisi tulienda na watu wa huduma za afya na sisi kama wahamasishaji, basi jambo likawa kidogo na wepesi.
Yeah.
Mwanzo kulikosekana elimu, kulikuwa kuna maneno ya mitaani ya kuvutana vutana yale, kila mtu daktari.
Yes, yes.
Kwa hiyo yale ndo alikuwa analeta shida. Kwa hiyo Mtanzania alivyo akiambiwa na ukampa ushahidi, basi anakuelewa.
Yeah.
Mtanzania ni muelewa. Hicho ndo kilitufanya tukapata watu wengi zaidi.
Kwa mara ya kwanza umefanya kazi na Wema, nirekebishe kama nakosea.
Ni kwa mara ya kwanza ya.
Vipi yule mwanadada mlipokuwa kazini kule kwenye uhamasisha masuala ya uchanjaji?
Madamu Wema kusema ukweli hazoeleki. Yaani unavyomuona kwenye video na ukikutana naye ni vile vile. Sio kwamba labda niseme nimekaa naye mwezi nimemzoea.
Yeah.
Madamu Wema hazoeleki, lakini ni bonge moja la mwana na ametoa ushirikiano mkubwa sana kwangu na mimi nimetoa ushirikiano kwake. Kwa hiyo tumefanya kazi kama as a team. Kwa hiyo ndio maana tukapata ushindi pia.
Ni kitu gani ambacho alikifanya Wema ambacho kwako kilikuwa kama surprise hivi unaona hadi Wema kumbe anafanya hivi?
Ni mazingira yale ya magumu. Unajua kuna sehemu mnaenda kufanya hamasa, mazingira yanakuwa magumu hata katika sehemu ya kulala.
Yeah.
Kwa muda mwingine unaona mimi bwana, mimi mkojani, mimi Mswahili, mimi hapa nalala baridi.
Yeah.
Sasa unajiuliza Wema atalala wapi? Naye analala na ana enjoy. Kwa hiyo vitu kama vile sehemu nyingine mnaenda hakuna chakula, hakuna nini.
Yeah.
Kwa hiyo vile vitu mnakula naye kule. Kuna kitu kinaitwa ming'oko, tumekula naye ming'oko, watu wa kusini wanajua ni chakula fulani cha asili cha huko huko.
Ming'oko ni nini? Okay.
Inakuwa ni kama miogo fulani, lakini ni chakula fulani cha watu wa kusini. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anaishi kutokana na mazingira
Nasikia mlikuwa Shilole anawaandalia sana msosi, yani anawapikia sana.
sana sana. Na Shilole ni mwanamama wa ajabu sana. Nakumbuka kuna show moja tumerudi hoteli saa 5 usiku. Watu wote tumechoka, tumetembea karibia kilomita 250. Shilole anafika anaingia jikoni.
Bwana.
Na wote mlikuwa mmeperform, mmefanya kazi kutwa nzima, tena naambia msilale bwana, mkilala tutagombana asubuhi. Anatakiwa hiki chakula nipike mle bwana.
Ndio.
Naambia Shilole basi tupumzike. Hakuna, lazima niwapikie ndugu zangu. Kwa ile Shishi Food tukapia tunatembea nao. Mimi nimerudi na kitambi, suruali hazinitoshi. Mama Chituntu ananishangaa nimerudi mwili huo, naambia ni shishi huyo, tumekula sana makange. Yeah man.
Safi sana. Lakini ni sehemu gani ambayo wewe ulitembelea na ukajifunza kitu kipya ama ukauona uzuri zaidi wa nchi yetu?
Kwa sisi ambao tunaishi Dar es Salaam, ukienda mikoani sehemu nyingi unajifunza vitu. Yaani kuna sehemu nyingine unajifunza vitu zinakuwa ni vijijini sana, na unakuta watu wana furaha, wana ndoto zao. Unajua unaenda sehemu unakuta maisha fulani hivi, unasema lakini wana ndoto zao, wana nini, wana kwa vitu vile unajifunza. Unajua ukisafiri unajifunza hata kile unachokipata. Unaweza ukawa uko mjini ukaona kiona kidogo, kumbe ukisafiri kuna sehemu cha kwako ni kikubwa zaidi.
Kweli.
Kwa kupitia tu hii, kwa sababu tulienda vijijini sana, vitu kama hivyo pia nimeweza kujifunza zaidi na kukutana na mashabiki wangu. Kuna sehemu unamuuliza meneja kando, huko tunapoenda watanijua huko, hamna hata mtandao, wamenionaje hapa? Unafika unawakuta. Kwa unaona kumbe unachokifanya kinafika mbali zaidi. Yeah man.
Tena tuzungumzie hiyo kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo Watanzania walivyokuwa wanapokea ama wanawapokea kule. Ulikuwa umewahi kuwaza hata siku moja kwamba ndani kule vijijini kabisa kwamba Mkojani anajulikana?
Mimi sikuwahi kuwaza hiyo. Sikuwahi kuwaza kabisa, na kuna sehemu nilikuwa naenda na hofu, nasema da, hii meneja anasema fungueni vioo kwenye PA, fungueni vioo mashabiki wenu wananiambia hata niona nani huku, hamna hata umeme sehemu zingine, mazingira ya mitandao. Lakini ukifungua watu wanakuona, wanakujalia. Kwa hiyo nikagundua bwana, kazi zetu zinafika mbali na Watanzania wanatusupport sana, tofauti na sisi tunavyodhania huko mjini. Kazi zetu zinasapotiwa sana.
True.
Yeah.
Tuko live na Mkojani, tunapiga story kuhusiana na jinsi ambavyo unajua wakati tunaenda kwenye Mziki Mnene sisi tunawaacha au wao wanatangulia sehemu ambazo tulikuwa tunaenda. Na unafahamu kwamba Tunaenda na ujanja ni kuchanja.
Yeah.
Kwa hiyo hao walikuwa ni wahamasishaji kuambia wananchi umuhimu wa kupata chanjo ya corona. Na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu namba zidanganyi.
Sasa
Umeshanielewa. Hali ya hewa ya wapi ilikuchanganya kidogo?
Makete.
Pakoje huko? Si hatukufika.
Makete hamkufika, kina Samia Love wanapajua kwa kuna baridi unaganda. Yaani ukifanya hivi moshi, ukinywa chai ni ya baridi, yani huko ndo tulipigwa na baridi.
Yeah.
Nilivaa makoti matano na unaamka asubuhi unachukua chupa ya maji ya moto unaitia tumboni, yani kidogo tumbo lipate pate joto.
Yeah. Yeah.
Makete nilinyooka mimi binafsi.
Yeah. Na
Nikaona ukweli mziki mnene.